Nataka uifahamu namna ambayo Hamisa Mobetto alishawishiwa kujijua kama ana talent ya kufanya muziki, na Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa basi amehusika kumwonyesha njia Bi Hamisa Mobetto, licha ya kwamba yeye mwenyewe pia amewahi kufunguka Hamisa kwamba alikuwa na dream ya kufanya muziki since day uno huko nyuma wakati anasoma. Unajua zile za kuandika lyrics kwenye gazeti, kwenye daftari zetu, kwenye counter book za watoto wa kike wengi, ukipita kwa nyuma pale ukifunua, basi utakuta kuna nyimbo nyingi sana zimeandikwa special za mahusiano. Nafikiri huaga zinapendwa sana nyimbo hizi. Sababu mimi mwenyewe sijui, kwa sababu tunajua shuleni kwa asilimia kubwa mambo haya ya kimahusiano huwa yanapigwa top sana, lakini ukicheck girls wengi sana kwenye madaftari yao back kule, basi utakuta wanaandika nyimbo nyingi sana. Lakini Hamisa Mobetto bwana, kwa asilimia kubwa, moja kati ya vitu ambavyo vilimuonyesha njia kwamba unaweza ukafanya muziki bidada, basi ni Diamond Platnumz. Chibu Dangote. Kuna ngoma ambayo ilitoka, nafikiri wengi tunaikumbuka, inajulikana kama Jibebe, na ni ngoma ambayo ilifanywa na wasanii wa WCB, kama kijiji chote kilihusika humo ndani. Okay. Alikuwa ni Diamond Platnumz, Lava Lava pamoja na Mbosso. If I'm wrong basi unaweza ukani correct, lakini naamini iko hivyo au vipi? So kuna sauti ya kike ambayo inasikika humu ndani leo. Sallam SK ameweka wazi kitu ambacho kilimpelekea Hamisa Mobetto kujijua kama yeye ana talent ya kufanya muziki, lakini kwa asilimia kubwa pia Diamond Platnumz alihusika kumwonyesha njia, unajua zile show me the way. So Platnumz bwana aliona kitu kwa bibie Hamisa Mobetto, that's why pia nafikiri akaamua kumchukua na kumweka pale kwenye hii sauti unaisikia kwenye ngoma ya Jibebe. Ukipata bahati ya kuisikiliza basi utasikia kuna ile sauti inaitikia pale I like it au vipi, na ni sauti kutoka kwa bibie Hamisa Mobetto. Siko poa sana kwenye vocals, so ningekuonyesha what is going on. Ni moja kati ya sauti ambayo ilifanya poa pia. Nafikiri nimewahi kushuhudia bibie Wema Sepetu pia sauti yake imetumika kwenye baadhi ya nyimbo, nimeisikia baadhi, lakini hiyo haikumpelekea yeye bibie Wema Sepetu kujiona kama anatosha kuvaa viatu vya mziki wa Bongo Flava. Ali stay tuned, aliendelea na maisha yake, hakutaka kabisa kuhangaika na hizi mambo, lakini bibie Hamisa Mobetto aliona fursa kwa jicho la pili. Mpaka sasa hivi anazo hit song kadhaa ambazo amekwisha kutoa. Sasa kitu cha kujiuliza ni kwamba unahisi Hamisa ameforce kufanya muziki ama talent ipo? Kwa sababu tuliona pia mpaka wataalamu wenyewe wa music wanafanya naye ngoma. Kuna ngoma ambayo ipo ya Christian Bella na Hamisa Mobetto inaitwa Boss, na Hamisa Mobetto amefanya poa sana mle ndani. So moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba kwenye maisha kuna njia nyingi sana ambazo wewe maybe huzifahamu, lakini mtu mwingine anaweza kujua kama iko talent kwako. So ndugu yetu Hamisa Mobetto, baada ya Diamond Platnumz kumuonyesha njia kwamba bibie sauti ipo na tunaweza tukafanya jambo, Hamisa bwana akashikilia, ameamua kushika panga kwenye makali na anakata ile hatari, kwa sababu ameamini kupitia kile kitu ambacho Platnumz alimuonyesha. So hivyo yani imepelekea mpaka watu kama kina Rick Ross sasa hivi wanaposti ngoma za Hamisa Mobetto, unaita masiala wewe, lakini wako wana ndugu wanaamini kwamba kitendo cha Rick Ross kuposti ngoma ya bibia Hamisa Mobetto sio love ya ngoma, lakini ni mapenzi tu, kwamba amezimika rapiso. That's why imempelekea kuposti ngoma hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram au vipi? Niambie pia kuhusiana na talent ya bibia Hamisa Mobetto, unaiona vipi? Unaweza kuniandikia maoni yako kupitia press ya comment hapo down, na mimi pia nikapita nayo kupitia hapa hapa Gossip Unlocked. Make sure pia una subscribe, lakini pia ume turn on notification kengele. Hivyo basi utakuwa wa kwanza kuenjoy na haya mazuri kutokea hapa kwetu mjengoni. Mimi naitwa Samba. I believe next time tutakuwa pamoja pia, sababu tuko na mambo kibao ya kukujuza kutokea hapa kwetu mjengoni. Kitu nilichokupanga cha kufanya na kuhakikisha pia husahau ni kwamba unahakikisha una subscribe, lakini pia hiyo kengele ukiturn on notification, basi amini kwamba kuna kitakachokupita kutokea hapa kwetu GOSSIP. See you mwanangu next time. Tell friend, tell friend, tell friend, tell friend kwamba sisi bado tuko nea. Nina dakika chache tu za kurudi hapa, then nitakufahamisha pia tuko na news nyingine kubwa kuliko ya jana. See you next time.